Na tunaelekea mbele ambapo wanafunzi wanaoishi na ulemavu katika shule ya Kiambu, kaunti hiyo ya Kiambu, wamepata afueni baada ya serikali kuingilia kati na kuwapa vifaa ambavyo vitawasaidia kusoma na kuandika.
Naam, kulingana na Chris Gathigu ambaye ni afisa mkuu mtendaji wa shirika la Tangazo Letu, tayari wameweka mikakati ya kuwasaidia wanafunzi wasio na uwezo wa kusikia.
Gathigu alieleza kuwa serikali imewasaidia pakubwa kwa kusambaza vifaa spesheli na kuwatengea madarasa ya kidijitali.
They can't hear much. And basically what we did is give them the ICT equipment. We've provided them with a studio room, which we have actually prepared for them. And working together with the school as well as the government, we are seeing this coming to a reality. So the teacher is actually teaching, and not only is he speaking, but he's also showing in a laptop and also a projector screen ahead of them. I would like to see a curriculum that focuses a lot more and prepares them towards being able to achieve their goals and their hopes and their ambitions in the industry through being prepared to go through certain things that are better occasion for them. I'm glad to see.